Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Je, Afrika ndiyo bara lenye ndege nzee zaidi barani? Tunakueleza. Baadaye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo azuru Afrika akianzia huko Senegal. Ziara hii na umuhimu gani tunakujuza. Kisha starehe za wapendanao maarufu kama Valentines zakamilika, lakini mfukoni kuna kitu, tunakueleza jinsi ya kudhibiti mapenzi na mapeni. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. Sadakta kabisa. Haya ni makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Je, ushawahi kujiuliza ndege za bara Afrika zina miaka mingapi? Sasa miaka miwili iliyopita jukwaa la anga la Plane Spotters linakili kwamba Nigeria ndiyo iliyo na ndege zilizozeeka mno barani Afrika. Na kampuni ya ndege ya Dana inayoendesha shughuli zake huko Nigeria ilikuwa na ndege zilizokuwa na miaka 28. Na kampuni ya ndege ya Uhabeshi Afrika Kusini Royal Air Maroc na Kenya Airways zilikuwa na ndege zilizo na umri kati ya miaka 5 na 11. Alafu Rwanda Air ndiyo inayochukuliwa kuwa na ndege zilizo na umri wa miaka wastani ikiwa ni kama miaka 7 hivi. Na labda unajiuliza, je, ndege hizi nzee ni za kutegemewa? Sasa wachanganuzi wanasema kuwa ndege za kisasa huwa hazina kelele, zina ustaarabu ukipenda starehe, hii ikimaanisha kwamba wanaosafiri hupata wakati mzuri wakati wanapoabiri ndege hizo. Na kulingana na airfleet.net, tovuti inayofuatilia ndege zilizo na abiria wengi duniani, inasema kuwa kampuni ya ndege ya Delta ndiyo iliyo na ndege nzee zikiwa na umri wastani wa miaka 17. Na kumekuwa na wasiwasi kwamba kampuni za ndege zilizoimarika za kimataifa hutumia ndege zilizo nzee kumradhi, kwa safari za ndege barani Afrika. Mwanahabari wa BBC George Ndirangu alimhoji mwenyekiti wa kampuni ya ndege ya Lufthansa kuhusu ni nini kinachofaa kufanywa katika usimamizi wa ndege. Tumsikize.
So the airline industry, at least outside
Mashirika ya ndege haswa yale ya nje ya bara Afrika yameshuhudia ukuaji wa takriban asilimia 46 tangu mwaka 2016, lakini hali ni tofauti. Kuna kucheleweshwa kwa mabadiliko ya mpangilio. Mawazo yako ni yapi kuhusu hili?
No, I think around the world, infrastructure bottlenecks are a huge issue for aviation.
Nafikiria kwamba suala la uwepo wa vikwazo katika sekta ya miundombinu ni suala kubwa ambalo limebuniwa, na wakati mwingine naona kwamba kuna ukiritimba fulani wa umiliki wa viwanja vya ndege ambavyo havipo katika miundo ya kisasa.
Sometimes you have local monopolies, airports which are not modernized enough. Sometimes it's just financial hurdles, infrastructure is too expensive and it's not used efficiently.
Wakati mwingine ni suala la ukosefu wa fedha, kwamba miundombinu ni ghali mno na haitumiki vyema.
And sometimes technology is not used the way it should, like air traffic management.
Na wakati mwingine ni suala la kutotumia teknolojia kwa njia ipasavyo.
So I think us larger airlines around the world need to push for more investment into modernization of infrastructure.
Kwa mfano, udhibiti wa trafiki ya anga. Kwa hiyo, nahisi kwamba mashirika ya ndege yaliyoimarika duniani nzima sharti yashinikize ulimwengu hatua ya kuwekeza zaidi katika kubadili miundombinu ili iwe ya kisasa.
For example, here in Rwanda, where a new airport will be built, it will take care of one existing one, right? In the US, also in Europe, you have that airlines which consider themselves large, like what you see Lufthansa, not large enough for the global consolidation that is going on.
Mfano hapa Rwanda, ujenzi wa kiwanja kipya cha ndege utafanyika. Ujenzi huu utalenga pia kuondoa vikwazo vinavyoshuhudiwa na usimamizi wa trafiki za ndege na hali kadhalika.
So you need to look up to that. It's also time to overcome nationalism, to overcome national pride, and find smart solutions for airlines to create the scale you need nowadays to be in the global competition.
Nchini Marekani na hata bara Europa, ambapo kuna mashirika ya ndege ambayo yanajiona kuimarika na kuwa makubwa kama Lufthansa, lakini si makubwa mno kiasi cha kukwepa ushirikiano au uunganishaji wa mashirika ya ndege unaoendelea kwa sasa.
It took time in Europe, and it might take time in Africa, and in the end, it's the only way to go.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo katika ziara yake ya kwanza barani Afrika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alihusika katika kutia saini ushirikiano kati ya kampuni za Marekani na Senegal, mikataba ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara, miradi ya umeme na huduma za afya zinazoonekana kama mojawapo ya jinsi ya kukabiliana na ushawishi wa Uchina barani Afrika. Pompeo pia atazuru nchi za Angola na Uhabeshi katika ziara yake ya Afrika. Alafu vifo kutokana na virusi vya korona vimeongezeka hadi 1770 na vifo vingine 100 vikiripotiwa Jumapili katika jimbo la Hubei. Jumla ya kesi nchini China tangu kuripotiwa zimezidi 70,000. Misri ndiyo nchi ya kwanza kuthibitisha virusi barani Afrika, ikisema mtu aliyeathiriwa ni mgeni na ametengwa.
Na malafu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Ghana na Zambia zimepewa leseni na sasa wanaweza kusambaza chanjo ya Ebola ambayo Shirika la Afya Duniani limetangaza kama hatua kubwa. Chanjo ya ERVEBO ambayo inasemekana kuwa na mafanikio makubwa inapunguza nafasi za watu walioambukizwa kufa. DRC Congo hivi sasa inapambana na Ebola ambapo imewaua watu 2249 tangu Agosti mwaka 2018. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde unajipanga vipi kihela haswa ukiwa katika mahusiano. Naam, kwa sasa tuzungumzie masuala ya moyo na vipochi. Je, mfuko wako uko vipi baada ya weekend ya Valentines? Bado umelemewa na mapenzi ama sasa wapigwa na upepo wa kisulisuli? Sasa basi, hebu tufanye ukaguzi. Kulingana na utafiti wa matumizi ya fedha ya siku ya Valentines iliyohusisha watu 4,000, kila mpenzi alikuwa akipanga kutumia kima cha wastani cha dola 196 kwa mpenzi wake. Lakini je, fedha hizi zilikuwa zikitumika vipi? Wengi walisema walipania kununua pipi, lakini asilimia 27 kati yao walipania kununua vitu vya angalau dola bilioni 5.8 kwa ujumla. Na haja ya kutumia hela ipo. Utafiti wa Bankrate ulionyesha kuwa vijana wana matarajio ya wapenzi wao kutumia fedha siku ya Valentines kununulia zawadi, vyakula na hata kuburudisha. Kwa wastani wanatarajia mpenzi wao kutumia dola 102. Valentines inafaa kuwa tukio la kusherekea na wala sio kuharibu fedha. Hilo linawezekanaje? Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu swala hili. Tumeuliza ni namna gani unavyoweza kujistiri kutokana na gharama za juu au hata madeni nyakati za sherehe kama hizi. Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Unajua Valentine si mbaya, ni vile tu siku hizi watu wanatumia hela sana, lakini ni njia ya kuonyesha mapenzi ama upendo, na saa ingine mtu anataka tu kuonyesha mamake nakupenda mama, ama mchumba wake nakupenda darling.
Kwa kiasi kikubwa wengi wanakuwa hawajajiandaa au hawako katika nafasi ya kufanya mambo makubwa, lakini wanatumia viwango vingi vya fedha katika kuwafurahisha wenza wao. Kwa hiyo kwa nafasi moja watu wengi wananufaika, hasa wamiliki wa migahawa pamoja na sehemu ambazo zinauza zawadi mbalimbali kwa kujiingizia kipato, lakini vile vile wale wanaotumia fedha bila kuwa na mipango thabiti huishia katika matatizo mbalimbali ya kiuchumi.
Nadhani ni muhimu kwa watazamaji kuelewa kwamba sikukuu ya Valentine ni sikukuu ya kibiashara ya kimasoko, na umaarufu wake umeletwa Afrika na nchi za Afrika kutokana na wajanja wa kibiashara. Kwa hiyo ukielewa hivi utaelewa kwamba mapenzi yako hayaendani na wingi wa hela utakayotumia siku hiyo. Cha muhimu ni kufanya sherehe ya mapenzi siku hiyo ya Valentine ukiwa ndani ya bajeti yako. Kama ni mme au mke na unampenda kweli, atajua unampenda hata kama usipomnunulia Range Rover mpya na kumaliza bajeti yako. Kwa hiyo operate ndani ya kipato chako ili usiwe kaibika siku 364 zilizobaki za mwaka.
Na nimezungumza naye Michael Thotho ambaye ni mtaalamu wa kifedha kuhusu hili. Nilianza kwa kumuuliza vijana wafanye nini ili waweke fedha za akiba.
Cha muhimu kwanza, ukijipata katika umetoka huo msimu wa umetumia pesa nyingi. Kwa sasa tunaongea siku ya wapendanao iliyopita juzi. Ukijipata kwa huo wakati umetoka pahali umetumia pesa mingi, cha kwanza ni lazima sasa uweke breki kwenye matumizi yako. Yeah? Lazima uende polepole sasa kwa matumizi. Alafu cha pili, lazima sasa uanze kujipanga. Eh? Lazima uone pesa zangu hizo zinazokuja zinakuja lini tena, ama natarajia pesa lini tena, na kabla hizi pesa zifike ni nini ninachohitaji. Naam. Alafu sasa lazima sasa ujipange na hizi pesa ambazo zenye ulibaki nazo, ndio sasa ujipange mpaka ule wakati pesa zingine zitakuja, kama labda ni mshahara ama labda biashara yako itakupa pesa. Naam.
Kuna msukumo mwingi, shinikizo zaidi za kuweza kutenga bajeti ya kuweza kujipanga katika siku hizi za wapendanao, haswa kwa wale ambao wako katika mahusiano, wanandoa, wafanye nini haswa ili kuweza kukidhi matarajio kama haya?
Cha kwanza cha muhimu kwanza ni kwanza lazima muwe nyinyi wote vitu ambavyo mnataka ziko pamoja, mnajua nyinyi wote ni nini mnataka. Naam. Alafu ni muhimu kwanza kuwa na huo kuongea mambo ya pesa as early as possible. As early as possible ni kusema Haraka iwezekanavyo. Naam. Kama ni unataka kuwa na mchumba ama ni labda girlfriend ama boyfriend na mmepatana na mnataka sasa kuwa kwenye uhusiano, lazima hiyo mambo ya pesa lazima muongee. Msiache mpaka ile saa mtapata shida ndio mwanze kuongea hayo maneno. Ni muhimu muanze kuongea mapema iwezekanavyo.
Vizuri umeleta hilo swala. Kuna wale ambao wako katika mahusiano na wanataka kufanya mahusiano haya kuwa ya muda mrefu, kuzungumzia swala zima la jinsi ya kujiwekeza fedha za baadaye, za wakati wako ndani ya ndoa, za watoto. Vidokezo ni vipi?
Vidokezo cha kwanza, lazima kwanza nyinyi wote wawili mjue ni nini mnataka, ndio mjue mtafika aje hapo. Mjue ni nini mnachoangazia ya katika ndoa yenu ama katika uhusiano wenu. Ndio muone kwanza hizo vitu mnazoangazia zinaambatana. Naam. Alafu mkiona zinaambatana sasa mnajipanga, hivi ndio tutafanya, hivi ndio tutafanya. Alafu sasa mnaweza enda mseme mimi hichi ndicho nacho naweza kuleta. Na huyu mwingine huyu ndio anaweza kuleta. Naam. Sasa nyinyi wote mkileta hiyo sasa kila kitu pamoja, sasa nazo sasa mwanze kujipanga, mweke bajeti, mjue hii tutatumia kwa hii, hii tutatumia kwa hii. Alafu hiyo mambo ya pesa msiache paka mkoe na shida ndio mwanze kuongea. Anzeni kuongea sasa hivi kama mko na uhusiano wowote.
Hayo kando, kumekuwa na upungufu wa marubani waliohitimu duniani haswa wa kuendesha ndege za abiria. Nchini Ufilipino, wataalam wameanza kutekeleza mbinu kadhaa ili kujaza pengo hili. Tazama.
Mwanafunzi huyu ameanza safari yake kutaka kuwa rubani wa ndege za abiria. Binti huyu mwenye miaka 23 aliamua kuacha kazi katika sekta ya huduma ya afya licha ya kuwa na wasiwasi hapo mwanzoni.
I thought that this male-dominated
Nilidhani kuwa taaluma hii iliyotawaliwa na wanaume ilikuwa ngumu sana kwa wanawake, na pia mimi ni mfupi, kwa hivyo sikujua kama ningeweza kuwa rubani, hasa kukanyaga rada au hata breki.
Kanda ya Asia Pasifiki ina ongezeko kubwa la safari za ndege, lakini idadi ndogo ya marubani waliohitimu kuendesha ndege za abiria hawakidhi mahitaji. Kampuni ya kutengeneza ndege Boeing imesema mashirika ya ndege yatahitaji zaidi ya marubani 800,000 wapya katika muda wa miaka 20 ijayo. Karibu theluthi moja ya kazi hizo zitakuwa bara Asia. Ili kuimarisha ujasiri wao wa kushughulikia dharura, marubani lazima wajifunze kwa saa nyingi. Makampuni makuu ya kutengeneza ndege yanahitaji rubani kuwa na mafunzo yasiyopungua saa 200, lakini baadhi ya mashirika ya ndege yanataka kubadilisha sheria hii. Mwalimu mmoja wa mafunzo ya urubani anasema tasnia hiyo inaona uwezekano wa kutoa aina nyingine ya leseni baada ya saa 70 tu ya mafunzo kuwa naibu rubani.
One of our villas. The technology now is really
Teknolojia ya sasa inazidi kuendelea kwa kasi. Tumefikia kiwango cha kutumia mfumo wa dijitali.
Naam, Lynace Mwashighadi jina la kwangu, Mola Kiridhia.